Kwanza ni kinga. Inaitwa, wanaita ndulele. Ila si au nyanyaponi.
Ndulele au nyanyaponi.
Sasa hii si tunaitumia, ni dawa inayozuia katunduzi. Katunduzi mnajua maana yake katunduzi? Yaani uchukuzi wa mali, mtu anakuchukulia kichawi.
Kichawi kama mfano labda au
Chuma ulete. Kwa hiyo ukiwa na ukichukua kitu hiki au mzizi wake unaweka kwenye kopo lako la kutunzia pesa, pia hata shambani kwenye pembe zako za shamba zote na katikati ya shamba unatumia kuchukua mizizi zake au tunda hili. Sawa. Alafu pia mizizi, faida nyingine katika mti huu, unatibu chango za watoto wale wadogo.
Unaitwa katunduzi.
Chango za watoto wadogo, hata wewe mkubwa.
Katunduzi au tula, andika mtula.
Michango.
Tula, ndulele.
Masuala ya mvuto, mvuto wa kibiashara, mcheka. Kuna wengine itamchekea hivyo. Lakini vile vile majani yake yanatumika kwa kama kumtapisha mtu kala kitu kibaya. Yaani ukimpa hiyo kiwango kikiwa kikubwa anaarisha. Ukimweka kiasi anatapika kama mtu kala kitu kibaya majani yake. Mzizi wake tunatumia kama masuala ya mvuto, kuchanja, kuchoma, mvuto wa mapenzi, mvuto wa nani wa biashara. Huu unaweza ukachanganya huu pamoja na ule nani mpenda penda, kama kuna mvuto si nini unachanga pamoja na upiganisha na huu.
Ni dawa ya kupoza mji kama umekuwa umechemuka na masuala mabaya mabaya, wamekuwekea masuala ya uchawi au mitambiko imekuchaulukia, umeiuzi mtambiko, unataka uipoze itulie, tumia mti huu. Huu unatumika mizizi au magome yake ya mti wake. Unatumia kuchukua magome yake au mizizi yake, unaenda kuloweka kama kwenye chombo, basi unatumia kuogesha watoto asubuhi mapema kabla jua halijachomoza mpaka kichwani, kupoza mizimu, yani pozo. Sawa? Mizimu sisi tunaita muhozia. Mzimu, mti wa kupoza mizimu kama imekuchaukia au kupoza mji wako. Umeona sasa, mbona magonjwa yamezidi, imekuwa hivi? Umeona huu hapa.
Kuna yale magonjwa unakuta baba mama akitoka kuugua mtoto anapata mama, mama, baba, yani familia nzima inaugua. Hilo pia ni tatizo ambayo dawa yake ni hii.
Hii hapa.
Kuna zile nyumba zenye changamoto unakuta ikifika usiku tu hakuna kulala, michanga inamwagwa juu ya bati, sijui mara vyumbani. Huo ni uchawi pia ambao unazimwa na huu.
Mnasikiaga mti wa kike unaitwa kitotawalozi.
Kitota.
Kitota walozi, yani kiua uchawi.
Kiua uchawi.
Mti unaitwa kitotawalozi una uwezo ukamuia mchawi uchawi wake. Huu hapa.
Mti kadogo sana.
Sisi kwa kia tunaitwa konkotaza. Konkotaza. Hii ndio sasa maalim. Maalim.
Naam.
Hii dawa hii ndio inaendana na ule mwiba sungu hii ndio dawa yake sasa ya kuzindika na ile degedege.
Ile degedege. Ule mwiba sungu, mti wa mwiba ule.
Ule wa mwiba. Ehe, huu na huo uchawi. Mtu amelishwa uchawi, umeona mgonjwa wake ametatanisha. Huoni matokeo. Chukua mzizi wa huu mti, umfunge. Umfunge hapa chini ya kitovu. Ukiona asubuhi ameamka pamebabuka, ujua alikuwa amelogwa uchawi na uchawi wake umefanyaje? Umetoka. Huu mti unaitwa msana. Msana huu. Kuna mti mlielekezwa unaitwa mzima, ina kwamba unaingiliana na huu kwa ajili ya kuzimisha masuala ya uchawi. Alafu pia msana huu kama unasumbuliwa na ugonjwa wa kuhalisha, umenielewa, kuhalisha, basi chukua mizizi yake inatumika kwa ajili ya kutibu kuhalisha, wala usitumie fajili. Kwa hiyo mti huu unajitosheleza.
Unaitwa
Unaitwa msana, kuhalisha, ugonjwa wa kuhalisha. Huu jina la mti unaitwa mguluka.
Unaitwa
mguluka.
Ni mti wa kuondoa mashetani aina yoyote. MGULUKA ni mti wa kuondoa shetani aina yoyote aliyoumbwa duniani hapa, akiwa mbishi, mkorofi. Mti huu unatumia majani yake na mizizi yake na magome yake, yanatumika kwa ajili ya fusho, kumfukuza uwe mzimu wa kisigo. Yale kisigo yale yanaweka mtu anakuwa kama mabalango balango yamemumuka umuka, basi lazima umpikie fusho hili, na tutaoneshana elimu ya mti mwingine wa kumpaka dawa yake apone kabisa. Hii ya kuliondoa ile shetani itoke mwilini. Huu mng'ongo una faida hizi mbili. Kwanza nitaanzia faida ya kwanza. Faida ya kwanza kwa wale watoto wa kike waliologwa msonga. Waliologwa msonga, damu inatoka moja kwa moja. Basi wanachukua tunda la mti huu, waga linadondoka matunda yake. Anachukua tunda lake lile, anajipitisha sehemu ya damu hiyo inayotoka. Umenielewa? Kuna watu wanalogwa msonga, unatoka damu isiyo katika, hezi sio katika. Achukue tunda la mti huu wa mng'ongo, aseme we mng'ongo, nimechukua tunda lako, ukanizindikie damu inayotoka ya kulogwa. Utapochukua hiyo dawa, hiyo tunda lake ukalipaka, basi aende kwenye kichuguu kinaitwa kibumbusu, akapo kakichuguu na utaka kibumbusu kadogo kadogo keusi keusi, na kafunua kale kakichuguu, akikafunua achokonoe katikati, ile tunda lake ndio aliweke pale. Nasema nimezindika damu ya hezi isije karudi tena. Alafu pia faida ingine katika mti huu, unatibu ile nonda. Mtu amezalisha sana inakuwa ana nonda, basi mti huu unatumika kunywa na unatumika na kujiinika. Nonda mtu anakuwa amehalisha, kimeingia kidonda.
Yaani kidonda cha sehemu ya haja kubwa.
Ehe, anakuwa anahalisha tu sana.
Anakuwa na maumivu.
Basi mzizi wake au magome ya mti huu waga na mshipa. Nyewe mnatumia dawa za dukani za kuweka jicho linapiga ni mishale, hata uweze kuonana na mwanga wa jua. Matunda ya mti huu
Si mbambara
waga kama gololi gololi hivi.
Mshipa wa jicho ndo ile jina ambao wanalitumia mtoto wa jicho, si ndio?
Mshipa
Mshipa wa jicho na mtoto wa jicho tofauti.
Mshipa yani unakuwa una jicho linauma, uangalie jicho alitaki hutoki ndani,
atajua uangalii ndani utoki.
Tunda lake.
utafikia umeingiziwa kitu mchanga.
Yani kama umepigwa kitu mwangeni, wenyewe inaitwa mwangeni.
Tunda lake. Tunda lake ndo linatibu.
Tunda lake unaliponda ponda, unaliweka, unaliloweka, ushamaliza kuliloweka unalikamua kwenye kakitambaa, maji yake unachuja kwenye kakitambaa, maana jicho alihitaji uchafu.
Ile tembe yake, yani unatwanga ile tembe yani.
Ukishachuja tembe yake ndio inaitwanga, unailoweka.
Ndio anaitwanga kwenye maji ama kwenye nini ama kwenye maji.
Ukishailoweka kwenye maji ukishaloweka basi unachukua tudogo tu twa kutosha kwenye jicho.
Maji kiasi gani? Sababu kidogo. Oh, okay.
Alafu utachukua la kuwekea kwenye jicho ni jani la karanga. Jani la karanga, ganda la karanga. Basi unamwekea kwenye jicho. Utamwekea kutwa mara ngapi? Kutwa mara tatu.
Ile karanga ile
Utatumia njia yoyote ili umwekee jichoni.
Ganda jani.
Karanga hapo ndio
Jani, ganda la karanga. Huu sisi tunaitwa mtientie. Mtientie huu unaongeza nguvu za kiume. Mzizi wake. Mzizi wake unaochimba, ukishauchimba basi unaenda nao kwenye jiko la moto. Sawa? Kale kamzizi kake unatumia kama kuka babua babua kidogo. Unatafunia kwa karanga yenye karanga, unaangalia yenye mtoto huyu. Ukimenya karanga wake inakuwa na katoto aka. Yaani karanga ukimenya ina karanga moja.
Unatibu.
Unatibu huu, unatibu nguvu za kiume, kuongeza nguvu za kiume. Huu hapa. Alafu faida nyingine, kuna mtu anakuwa ina kwamba alionaga kale kandege, yani ana gonjwa la huzi. Huzi na kwamba watoto wakibeba mimba Hazikui, zinashuka. Ina kwamba kuna mambo mawili au alionaga kandege kaliokukufa kale kana koliaga kwenye nyumba che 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 che.